Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo Agosti 27 mwaka 2018, mahakama hii imemkuta na kesi ya kujibu aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa zamani wa TBC Tido Mhando katika kesi yake ya matumizi mabaya ya madaraka na kuisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 887.1, ambapo ataanza kujitetea Septemba 20 mwaka 2018. Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi baada ya mwendesha mashtaka TAKUKURU Leonard Swai kufunga ushahidi wa mashahidi watano wa upande wa mashtaka. Hakimu Shaidi amesema amepitia ushahidi wote na mashahidi watano waliotolewa na upande wa mashtaka na kuona mshtakiwa na kesi ya kujibu, ambapo ameahirisha kesi hiyo hadi Septemba 20 ili Tido aanze kujitetea. Katika kesi hiyo anakabiliwa na mashtaka manne ya kutumia madaraka vibaya na moja la kusababishia serikali hasara ya shilingi milioni 887.1. Miongoni mwa mashahidi wa upande wa mashtaka waliotoa ushahidi ni ofisa uchunguzi wa TAKUKURU Victor Lesuya, mwanasheria wa TBC Gwakisa Mlawa na mkurugenzi mkuu mstaafu wa TBC Clement Mshana. Katika kesi hiyo inadaiwa kuwa Juni 16 mwaka 2008, Mhando akiwa Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu UAE, Tido ambaye alikuwa mkurugenzi wa TBC kwa makusudi alitumia madaraka yake vibaya kwa kusaini mkataba wa kuendesha na utangazaji wa vipindi wa televisheni kati ya TBC na Channel 2 Group Corporation BV1 bila kupitisha zabuni, kitu ambacho ni kinyume na sheria ya manunuzi na kuinufaisha BV1. Tido ambaye anatetewa na wakili Ramazani Maleta na yupo nje kwa dhamana ataanza kujitetea Septemba 20 mwaka 2018. Katika kesi hiyo Tido anakabiliwa na mashtaka manne ya kutumia madaraka vibaya na moja la kusababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi milioni 800. Endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo kwa habari zetu nyingine mbalimbali.